Yo, wasi, so nimepata Wakenya hapa kwa changing room ya Arsenal bala.
Yeah, man.
Nimepata mafans.
Team from Nairobi. Yeah.
Wamekuja visit. Hey, majamaa, guess niko wapi? Guess niko wapi? Guess niko wapi? Morning wasee, Huku Yukei from another hostel. Yeah. So hii ni room ya hostel. By the way, leo nawapeleka Emirates Stadium. Yeah, naongea polepole juu kuna wasee wamelala, unaona hizo curtains zimefungwa. Yeah, so leo nawapeleka Emirates Stadium. Yeah, so acha niwashow kwanza hii hostel yangu mbio mbio. Hostel inakaa hivyo, wasee washachomoka, hii mabed empty. Hapa hivi ndio view uko nje. Iko location fiti sana, iko katikati ya tao. Yeah. So wamedoze doze huko hivyo, hii ndio room ya maloka ndio hizi. Yeah, so na check out kwa hii hostel, narudi tena kwa ile hostel yenye nililala juzi. Yeah, juu hii iko far. Nilikuwa nimekuja tu kwa hii only kwenda hii stadium inaitwaje? Only kwenda Chelsea Stadium juu iko closer. Kwa hiyo hostel juu iko closer to Emirates Stadium na iko closer to Chelsea Stamford Bridge. Yeah, so sahii nime check out. Nataka ku drop bag kwa hiyo hostel ingine iko Central London. Alafu leo sasa tuwapeleke Emirates Stadium. So tupatane huko hivyo, acha ni check out alafu yeah, tutaenda huko pamoja. So yeah, hizi hostel zinakaanga poa. So yeah, so nimetoka hostel. So actually acha niende to the nearest train. I think nearest ndio hostel nilikuwa nakaa. Inaitwa St. Christopher's. So sasa naenda to the nearest train. Alafu naenda ka place kanaitwa Leicester Square. Leicester. Najua huko home tunaitanga Leicester. Leicester. Ati hivi ni Leicester. So Leicester Square nikutana na boys fulani wangu hapo hivyo. Nataka kumdunga ma advice kiasi. Alafu yeah, alafu nifike sasa place ni drop bag. Alafu ndio tuishie Emirates Stadium. Yeah. Alafu ndio tufike mtaa. Black Cab. Noma sana, noma sana. So, na by the way, train station iko wapi? Oh, ndio ile pale. Yeah, for the first time nimepata train station bila kutumia Google Maps. Nimeikumbuka off head. Sainsbury's. Sijui nishike kitu ya kudishi ama nini. Kwa Sainsbury's naweza get nini? Kwanza watakuwa wanauza vitu baridi. Maybe acha nishike ka coffee hapa hivi ama since naenda kumeet huyo jamaa. Since naenda kumeet huyo jamaa, acha ni nini? Acha ningoje hadi ni meet na yeye, juu najua nikimeet na yeye tena itabidi tumekaa place. Tukunywe chai or something. Oh. Yes bana, yes bana. Train station ndio hii hapa.
Natumia district line.
Will be the next lift.
Underground sahi, get train. Huko hivyo. Need some help? Yeah. Go on this side. So tunaishia Leicester Square hapo hivyo. Mamori ndio imefika Leicester Square sahi. So kuna kwanga na mashop zenye huko ni Leicester Square. So kuna kwanga na mashop zenye unaweza kudrop bag yako, alafu wanakuwekea for a whole day na wanakucharge like £5. So natafuta shop kama hiyo. Sitaki kufika kwa hostel bado, saa hii ni mapema na check in inakuanga 3 p.m. Yeah, so nataka kufika, nataka kuweka bag place. Hizi place zenye tuna drop bag ni hapa yenye tunatumianga. Cheki tu vitu hivi. Thank you. So, sijui ya madem ni wa nini. Sijui wanapeana sweets za nini. Hiyo ni, hebu nione hii klabu. Yeah, hata sijui wana market nini. Hizi masita hata zinaweza kuwa ziko na drugs kule, si tumekuja kujibamba. Wacha tulewe. Zinaweza kuwa na drugs wana hata tunaweza. Acha tuikule tusikie. Kama ni kulewa tulewe, si ndio? So tafuta tu place nitulie. Hii pepa ifunguki. Aha. Hey, imekuwa long before nikule lollipop, man. So yeah, tuko Leicester Square bana. Yeah. Quickly. Yo, so nimepata best yangu hapa hivi.
Jula.
Tunataka kufika Emirates Stadium. So ndio tunapaka train. Yeye hapa hivi anaitwa Ivan.
Aha.
Ana
Sema sema.
ni Uganda.
Mbagalanyo. My name is Ivan. We're heading off to the Emirates Stadium with my bro. It's gonna be great. So stay tuned, right?
Yeah. Hapo sasa.
Yeah.
So tutaingia underground tutafute train. So patane huko hivyo tukifika.
Some time and then
You go. Yeah, me, I've been trying to go, but now, schedule, work schedule.
but you and your work schedule and
Yeah, so now I got leave. Decided to go to all of them. I was supposed to go back home today, but I've booked another hotel, another hostel again today.
Because I mean you still have some time.
Yeah. Huku UK, tumefika Emirates Stadium sahi. So tuko town inaitwa Arsenal. So hapa ni Emirates Stadium hapa hivi. Boys wangu ashavaa red. Mimi ndio nimevaa out of ndio ile pale hivyo. Emirates Stadium. Hold the bag a little, hold the phone properly. So ndio hapo hivyo, acha tuishie tuone. Yeah. So bado sijabuy ticket bado. Hopefully ni cheaper huko ndani than online, but probably not, probably itakuwa the same price, so tutaona tu. Yeah. So wasa wamevaa majazi, my name tag. All these people are from there. They give you like gifts after you finish the tour.
Yeah. Yeah.
But for kids maybe. For adults I don't know if they give you anything.
Wow. Beautiful.
Emirates Stadium ndio hiyo wase.
Beautiful. Beautiful. You don't know. You don't know how much I've waited for this one.
Cha kwanza nichukue thumbnail mbio mbio mnione. Yeah, thumbnail ndio hii. Cha best yangu anisaidie. So Emirates Stadium ndio hiyo. Sawa. Armory hii ni shop tu, shop ya vitu. So sasa tunatafuta entrance mahali tutaget, I think it's upstairs because all of this is the shop.
Okay.
Yeah.
I think what we're going to do when you're done with the video, then you start the photo, because I'm going to take a lot of them.
Yeah.
A lot.
Yeah. So let's go from here, we see.
Match day. Match day, there are a lot of people here.
Yeah.
Lots of people here. I could do something in your video as well.
So tunatafuta ticket office.
I could do something in your video as well.
How?
Anything, I could say anything.
Ah, yeah, it's okay. Anything about football?
Yeah.
Yeah. So tunatafuta office ya tours. Let's see. Let me see there. It looks like it's open there. Naweza book online, but kwanza nitakuona. It's not open. So naweza book tour online, but nataka kuona kwa ofisi kama itakuwa cheaper.
Is it open, you think?
Yeah, it's not open. So is it somewhere over there?
Do you know who's that?
Hmm? No.
That's Dennis Bergkamp.
Oh.
Yeah. That's Dennis Bergkamp.
Ew.
It's an Arsenal number 10 legend from Netherlands.
So the armory, hapa ndio tunaingia to get tiko. So naweza stop kufilm kiasi nikibuy tiko juu nalipanga na simu, alafu but tutaendelea after nimebuy tiko. Cheki floor iko na my ears. Mnazaona?
These are people that passed away.
Yeah, so acha tuingie hapa hivi tubuy tiko tuone. Yeah, there's a lot of people.
Yeah.
Yeah, sawa, si wote wamepanga laini kununua stadium tour, man. So yeah. Z. I think these guys are just shopping
They're shopping or like
from there. I think tour is this one.
twice.
Yeah, I think tour is this one. I don't know if he paid from here. That's the door for the stadium tour. So I'm not sure if he paid from here. I'll ask these guys.
And I wish
Oh, so tumelipia tiko. Oh, it's the line.
right here.
Tumelipia tiko, tumepewa ma headphones hapa hivi. So tenda tour ndio ile pale hivyo.
And then we're heading for the tour.
Stadium tour. So acha tuingie alafu ndio wanauliza hii ni tiko ya watu wawili. Nimelipa ni £30 each. Kama so amenipatia discount, nimewashow YouTube channel hapo hivyo akanipatia discount 10% discount. So nimelipa 54. So kwa watu wawili. Yeah. So acha tuingie tu check. So hii yote ni shop huku hivi. Watu wana shop tu, wanabuy vitu. Yeah, hii yote ni shop ya Arsenal. So tunapewa hizi ma lanyard. Lanyard za hapa ni digital bana, si kama za Chelsea zilikuwa za paper. Hapa hivi ni digital, alafu tumepewa earphones. Tunaenda kuconnect hapo ndani.
I hope stadium tour tunajipeleka. But wacha tuone. So hizi lanyard ni digital hapa hivi. So wacha tuone. Hizi zinaletwa. Buda, so hii ya Emirates iko high class bana. Unaona tunapewa gadget hapa hivi, so una plug earphones. Acha ni plug my earphones. Oh, bag check. That's why I left the bag. They always check. Yeah, na tumeingia hapa hivi, beshte yangu alikuwa anachekiwa bag. Tunapewa hizi vitu digital hapa hivi. So unaweza click start tour. Wacha ni pause kwanza. So inabonga, inaongea ndani ya nini? Ndani ya earphones. So majamaa tunatembea. Hii tour ni kama ni self-guided. Self-guided, so inanishow vitu hapa hivi. So yeah, I think hii tour ni self-guided, so mtu unajipeleka tu ukisikia hii stuff. So sijui ni nini. Mimi nitawashow tu, si nyinyi mnaweza ona. Hii inaitwa director's box. So hapa ndio mahali club directors wana hostingi ma guests. Yeah, so hapa ndio mahali ma club directors wana hostingi guests, vitu kaa hizo. Yeah, hapa hivi. So unaona unaweza cheki huko nje. Huko so inakuwa place ya ma VIP really. Yeah. Hii tour ingekuwa better kama wange anajua hii historia ya digital ni poa, but ingekuwa better kama kuna msee anatupeleka round ndio muweze kusikia. But although anyway, mi nitasikiza hii kitu alafu niwaambie kile inasema. So hii ni place ya directors. Acha tuende directors box outside tuone. Yeah, so tunataka kufika hapa hivi. Hii place sijui inaitwa aje, but ni mahali ama VIP wana watchingi tour. So huku ni mahali ma VIP wanakaanga. Unacheki. Yeah, hii tour ni weird bana, hii tour ni weird. Hakuna instructor ama nini. Hakuna instructor, so iko weird kiasi, kila mtu tu amevaa earphone. Yeah. Ndio hiyo Emirates Stadium. Yeah, hebu tuone quality ya viti, quality test ya viti vile tumetoka tukifanya. Sasa hizi ni viti za VIP, ziko na cushion. Ziko na cushion, quality iko sambamba. Alafu kama kawaida viti za raia zile huko hivyo hazina cushion. Hizi sasa ni za ma VIP ziko na ka cushion. So noma sana. Yeah, so acha tafute place ingine pia. Actually wacha niwaonyeshe vile inakaa in detail. So sikai kitu inaweza zoom, haiwezi. Yes, steady pale kuna ka clock Gunners. Roof inakaa hivyo. Yeah, stadium iko chonjo. Stadium za pesa unazijuanga. Hii sijui ni light ama ni nini? Hii ni kamera ama nini? Hiyo sijui ni nini. Yeah, stadium zenye ziko na do unazijuanga. Hii ni stadium ya pesa hii. Hii si stadium chache. So tunaenda the next place. Sijui place ya next ni wapi. But huku hivi ndio places mi hupika. Now for the so hapa hivi inaitwa Diamond Club.
So Diamond Club ni resto ya ma VIP, huku ndio mahali ma VIP wameinvitiwa huku kuja kudishi, kudu vitu kaa hizo. Hello. Yeah, good, good. Diamond Club. So huko ndio mahali ma VIP hukamkudishi. Inakaa kama airport lounge ya wase wa first class. Utajuaje ni Emirates? Na wakisikia wamechoka kudishi, hupitia through hii mlango, wanakaa kwa VIP sitting area. Huku hivi hatukubaliwi hata kuingia. Hizi viti zinakaa kama ndege za viti za first class. Unaona pale ndani, acha nionyeshe kama mnaweza ona. Hii imeandikwa nini? Sioni. Ya, hizi viti ni kama za first class za ndege buda. Ya, hii ndio Diamond Club. Chef anakaanga hapo hivyo. Anamixia watu drinks, si chef, barista, msee wa madrinks. Yeah, hii place inaitwa Diamond Club. Hii ni ya champagne. Noma sana. Yeah, Diamond Club huko ndio vile. Alafu by the way, kama hujaijua, Arsenal were the first team to use a white ball. Wasa walikuwa wanatumia maball zingine. Sijui zilikuwa kala gani hiyo time. So sahii ni press conference facilities. I don't think wanatukubali kuona hizi sides za press conference, si kama stadium ya Chelsea. So wacha tuone huku ni wapi. Hii sijui ni parking lot ya ma players hapa hivi, wanakuja na malambo zao wanaingia, wanakuja kama wameingia hapa hivi. So wacha tuone hapa kuna nini. Oh, hii ni place tu ya mapicha. So sahii hii ni entrance ya kuingia kwa field hapa hivi. Kama I think nime notice the more the stadium ni popular, the more inakuwa crowded. Yeah, so wacha nijaribu kupita hawa maraia hapa hivi. So wacha nijaribu kupita hawa maraia. So huku hivi ndio kule players wao hupita. Huku hivi ndio kule players wao hupita wakienda mechi. Wanatembea hapa hivi. Na cheki. Wanatembea hapa hivi wakiingia huko kwa field. Noma sana. So wanatembea hapa hivi. Nasikia music, sijui yo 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 nini. Tembea wakiingia field. Alafu boom, wanaingia kick off hadi kwa stadium. Noma sana, cheki tu. Wanakuanga wametembea kwa hiki tunnel hapa hivi. Emirates. Noma.
Oh, I will.
So hii manyasi yao sijui kama ni real. Hii manyasi yao ni real bana. So ni mixture ya manyasi real na manyasi fake. But hii huku kwa sides inakuanga fake. Alafu hii manyasi yao kwa football pitch yenyewe ni flat. Alafu huku kando imeslant. Alafu kuna drainage hapa hivi, so maji ina drain. But kwa the main pitch iko flat. Si niweke phone hapa hivi muweze one poa. Yeah, but hamwezi ona poa really. Yeah. Ndio hiyo stadium. Emirates Stadium. Mbona kuna Algeria pale, Rwanda supporters. Mbona wana support Rwanda? Wapi Kenya? Kuna flag ya Kenya hapa hivi. Hii ni South Africa. Kenya tutambuliki. Sioni flag ya Kenya bwana. Flag ya Kenya bana. But yeah, Emirates Stadium ni yeah. Yeah, hii manyasi yao iko fiti sana.
Anyway, kile alikuwa anasema ni manyasi ni 90, 97% manyasi natural, alafu hiyo 3% ni fake kama hii. So wanatumia hii fake kwanza chini ya real manyasi kufanya ikue like part, ikue manyasi iweze kujishikilia vipoa, kitu kaa hiyo, alafu saa manyasi real juu. Yeah. Alafu kuna msee anauliza zile mabaa, zile machuma ni nini? Unayo chuma refu hiyo? Hii chuma refu hivi. So amesema ni inaitwa sun lamp. So basically kama hakuna jua alafu kuna part ya field yenye manyasi haikai poa, wanaweka hiyo kitu juu ya manyasi na inawasha light, inakaa ni kama ni jua. So hii manyasi ikishikwa na jua, ikipigwa na jua inamea vipoa. Yeah. So hizo zinaitwa sun lamps. So kuna moja pale hivyo. Amesema wako na zenye zinakuanga kubwa kiasi, zina cover the whole field, but saizi wameleta tu tudogo for the parts zenye ziko damage, zenye zinahitaji jua. So wanayamulika ni kama torch kubwa, so inamulika tu manyasi, manyasi inapata hiyo vitamin D ama sijui ni chlorophyll ama vitu kaa hizo, manyasi inamea. So hii ndio Emirates Stadium bana, noma sana, noma sana. Hizi viti zao zimechapa aje, hizi viti za mafans zinakuwa zimebita aje. But pale juu ndio tulikuwa pale kwa VIP pale hapo 1970. Hapo ndio tulikuwa mahali VIP, mahali hatukuwa tunaweza ingia hapo hivyo juu maviti ziko VIP sana, but hapo ndio tulikuwa tumesimama, but juu yake hapo hatuwezi fika juu ni VIP. Kunakaa kama ndege first class hapo hivyo. So wacha nione kama naweza fika changing room. Changing room tuone vile inakaa. So tumerudi kwa tunnel. Ya pale ndio field wanatembeanga hivi wakiingia kucheza game. So wacha tuendelee na tour. So huku hivi away changing room. Away changing room. Wacha tuone away changing room hapa hivi. So hutu ni tishawa. By the way, ushaishindwa wanashawaje? Kila mtu anashawa hapa, kila mtu anasimama uchi, ni kama dome. Shower, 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 shower. Unasimama hapo nyinyi wote uchi kama dome. Alafu hii ni mahali wana brush meno ama nini pale hivyo. Alafu pale ni matoile ya away team. Kila mtu anashawa ndede hapo hivyo. Hii ndio changing room ya away, haina majazi. So yeah, away team wanakuanga wamewadharau bana, wanapewanga maroom zingine basic sana. Hata place ya kukaa chini bana hakuna. Hata hawajaekewa cushion bana. Wanakuanga wamebebwa kimalamala aje watu wa away. Hebu acha tuende home team. Interview rooms ndio next. Cheki, hii ni interview room bana. So hii ni interview room, iko soundproof kabisa. So wase wanakuanga, so interview room zao ni weird. I think ni za individual players. So unaingia hapa hivi, iko soundproof kabisa. Cheki, hii ni hii material iko soundproof kabisa, huwezi sikia yani. Hebu tusikie hii. Very soundproof. So anasimama hapa hivi, alafu anapigwa interview. So iko weird. Hii interview room iko weird sana. Interview room, hii ni interview room ingine. So hizi zote ni ma interview room. So yeah, ziko weird sana hizi. Hii ni room ya first aid. Yeah, so hizi zote ni ma interview room individual. Alafu hapa kuna, hii ni conference room, tunaenda kuingia tu saa hii. Conference room ndio hii. Yeah, ni the same tu na ile ya Chelsea, but hii ni ya red. Yeah. Bocha tufanye conference hapa hivi leo. Acha tufike hapa juu kwanza niwaonyeshe from chini. Conference room ndio hiyo. Exclusive huku UK. Hii yao inakaa kama theater, haikai. I think ile ya Chelsea ilikuwa poa. Nyinyi wasema mnaonaje? Yeah, hiyo conference room ya Stamford Bridge ilikuwa better kiasi. Yeah, hii iko dark kiasi.
I don't know kama ni hiyo red. Alafu kuna smell fulani. Sijui kama ni carpet ama ni nini, kuna ka smell fulani funny funny sana. Hainuki poa. Nikisema funny inamaanisha hainuki poa. Hiyo si disco watu wa Arsenal bro. Mi si watchingi futa. Nataka kuwashow kitu hapa hivi. Unacheki flag ya Visit Rwanda. Unajua Rwanda wamelipa do ngapi kutokea hapa hivi? Visit Rwanda, unajua wametoboka pesa ngapi kutokea hapa? Acha niwaonyeshe hii place. Acha niwaonyeshe hizi viti, at least niko solo. Niwaonyeshe vile ina feel. Hapa ndio kule wanadoingi interview. Kiti ndio hii, kiti imetumika hadi ime beat. Hapa ndio kule wanadoingi interview bana. Arsenal. So mkicheki kwa TV mjue Huku UK, timu wa Huku UK wamewaleta. Hata tafuta interview za Arsenal. Ujue Huku UK ameguza hii watch. Huku UK amekuwa hapa hivi. So acha tuende kwa the next section sahi tuone. So I think hii ni nini? Hii ni toilets. Huku ni I think toilets na nini. Hii sijui ni mashine ya nini. Hebu tuone. Ati unalipa £1 ndio utani nini? Penny Mangle souvenir penny machine. Oh, inakupatia for £1 unapata utu tu pennies. Ah, hiyo ni uwizi. Hata kama ni souvenir. Hiyo ni wizi bro. Relax. Media room basically wanakujanga kukaa huku hivi, wakishatoka hiyo conference room hapo hivyo wanaingia hapa ku relax tu, kubangaize. Yeah, kukula pale ni section ya buffet kule mwisho. Yeah, press box. So tuone huku kwingine, huku place zingine kuna nini. Post match interview door. Hii imefungwa. Oh, toilets ni hapa hivi. So tushamaliza na huku hivi. So tutafute place ingine huku hivi tuone. Ah, madao. So sasa tunaingia home changing room. Home changing room ndio hii hapa hivi. Unaona vile wameji nini? Hii wall ni, oh, ni picture. Unaona vile wamejiseti yani. Kuna ka gym pale. Kuna board mahali wanaandika, wanachora strategy pale hivyo. Hapa naenda kuingia, hebu ngoja uone. Board mahali wanaweka, wanachora strategy hapo. Mimi naenda kuingia hapa hivi. Hebu ngoja, acha nitafute. Acha nione kama kuna msee. Wanaingia board hapa ndio wanachoranga strategies sijui nini nini nini. Sifai kuwa hapa ndani but acha nitoke before wanishike. Yo, sijapatikana. Noma sana. Hizo ndio matoile huku ndio wase wanaendanga toile. Huku naenda kuingia. Hebu ngoja. Ah, hizi ona. Ni huyu jamaa hapa hivi. So kama ameangalia kando, taingia tu mbio mbio. Ngoja uone. Boom, ndio nimeingia. Majamaa, cheki cheki cheki. Ndio hizi toile kule wasee wanakojoanga buda. Nimeingia kwa toile kule wasee hukojoa. Huko ndio home players urinal. Hapa ndio hao majamaa wanakojoanga. Ndio hii sink kule wanasugua meno. Yeah. You wanna go ahead? Buda, ndio hizi shower. Hizi ni ma ice bath. Inajazwa na ice, alafu wanajidip hapo ndani, inasaidia kuheal injuries. Shower pia ni ile ile kama ya high school, mnasimama nyinyi wote mnaoshwa kama ng'ombe. Hakuna ati individual shower, nyinyi wote mnasimama hapo na mnaoga. Hii ni room ya physio. Hii ni room ya physio, kama msee ako na injury ama nini, unakuja hapa unapigwa physio. Unacheki hapo hivyo. Pigwa physio hapo, massage sijui nini. Alafu sasa acha tuingie changing room. Acha tuingie changing room. Changing room ndio hii buda.
Ramsdale. Acha nitembelee shati zote muone. White, sijui Kiwior, Holding, Timber, Tomiyasu. Sioni jina familia, mi si mse wa futa. Jorginho, I think. Yeah. Huyu Morio hapa hivi, Saka ndio huyu. So notice tu watu black wanachukuanga tu picha kwa shati ya Saka. Hii t-shirt ya Saka hapa hivi nimeiguza. Yo, wasi, so, nimepata Wakenya hapa kwa changing room ya Arsenal bala.
Hey man, Team from Nairobi.
Nimepata wa fans.
Yeah.
Wamekuja visit bana. Wamenisikia tu nikisema hii ni shati ya Saka. Wakajua ni mimi.
Yeah, basi tuko hapa.
Wakajua ni mimi.
Yeah.
So pleasure sana.
Pleasure, man.
Yeah, channel inaitwa Huku UK.
Yeah. All right.
Utaona, utacheck search tu Huku UK utaona.
We'll check it out.
Utaona content mob sana.
Asante.
Yeah.
Okay.
So, pleasure.
Cheers, man.
Nice day.
Okay.
Cheers, cheers. Yeah, big surprise hapo hivyo. So, hii ni Jesus pani Jesus ama nini? Yeah, kuna screen pale. I think sasa nimeanza kuboeka kiasi juu nimeona ma changing room mob. Nimeona ma changing room kibao. Hey, surprise bana, nimepata Wakenya huku hivi bana. Hiyo ni noma. Na wamekuja tu visit. So mnaona ni wase watu wanakuja visit huku hivi nini? Sasa hizo wewe bado uko pale unangoja agent. So sijui after that tunaenda side gani? Tuko kwa hii shop ya Emirates, nataka tuone price. Tuliona price ya Chelsea walikuwa wanauza £30 t-shirt. So acha tuone hizi za Arsenal wanauza how much. Hizi ndizo I think za new season ama kitu kaa hiyo. Mimi si pro but yeah, I think hizi ni za new season probably. Hawajaweka bei mara hii. Hazina bei. Mbona sioni bei? Hizi ni gani? Ukiona haina bei bro, kama picha peke yake walikuwa wananiuzia £15. Hizi lazima ni domob sana. Haki ya nani? Ndio hiyo bei 110. £110. Extortion buda. Yeah. Je, nilikuwa nashanga kama picha pekee wanauza £15. Then si basi t-shirt watauza domob. Juu huko hizo stadium zingine picha ilikuwanga £5. Cheki Jako ni 200, almost 200, ni 170. Jako. Ai. Jako quality si mbaya sana but for 170 naweza nunua jacket ya North Face, quality wazimu kabisa na brand poa. Yeah, so yeah, si mbaya sana, hata iko warm vile naweza penda. Tu school bags ndio utu hapa hivi. Utu school bags wanauza how much? £38. To travel bag hapa hivi. Hii ni how much? 130. Ah, wacha zikae. Kuna hizi t-shirt hapa hivi. Hebu nione wanauza do ngapi. Hata wajaziweka bei. But na assume tu ni and hii iko na bei hapa hivi. £80. Yeah, zikwende. Na majamaa wananunua. Yeah, mi hata kama mi ni fan siwezi nunua hiyo bei. Afadhali niende China ni buy. Utu tuball wase wana buy hapa hivi. Tuball tudogo hata sijui una buy, maybe ukubaie mtoi wako. Alafu hizo ball kubwa ndio hizo hapo juu. Hii ni nini? Yeah, noma sana. Yeah, so tumemaliza hii stadium tour.
So yeah, sijui kama tutaweza ona stadium ingine.
Yeah, man. Yeah, man. Thanks a lot for the video.
Kwa best yangu hapa alikuwa amebambika.
Thanks a lot for the tour. And thanks a lot for the beautiful day.
Yeah.
It's home of Arsenal, the Emirates Stadium.
Yeah, so Emirates Stadium pale hivyo. Noma sana. Yeah, noma sana. So I think next stadium sijui nitaenda gani. Cheki hizi magun. Gunners. Na hizi vitu ni real by the way. Hebu tuone. Tuone kama iko na shimo hapa, tutajua kama ni real. Yeah, ni real. Ni real kabisa. Yeah, Emirates Stadium. Acha nichukue thumbnail mbio mbio.